Ni kikao cha kila mwaka cha wanataaluma na wajasiriamali kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato nchini. Wanakutana jijini Mwanza na wanatumia mkutano huu kujifunza na kubadilishana ujuzi juu ya mambo mbalimbali katika kuendesha shughuli zao. Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anasema ikiwa wanataaluma hao watatumia talanta zao vyema, itasaidia kuongeza nguvu kazi itakayoweza kuleta maendeleo katika jamii.
Hakuna maendeleo ya kundi. Maendeleo ya kundi yanatokea pale ambapo mmoja mmoja tayari ameshajibidiisha, ukiyaunganisha ndio unapata maendeleo ya kundi. Kwa mimi niwaombe, hebu tuweke bidii kubwa kwenye muumini na mtu mmoja mmoja kujenga tabia ya watu kuwa wapambanaji.
Katika mkutano huo, mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo umuhimu wa kulipa kodi ili kuhakikisha miradi ya maendeleo inakamilika kwa wakati kwa ajili ya Watanzania.
Sisi tumeelewana jamani? Sasa kumbuka Mungu ndiye aliyesema lipa kodi, lipa. Lipa. Mungu ndiye aliyesema usizini, usizini.
Lakini sasa kwa hawa wanaotaka kuanzisha viwanda, wanaotaka kuanzisha biashara, tunawakaribisha kwenye semina zetu.
Mfumo ambao utakuwa ni saidizi, consultant agency ya kuwasaidia watu hawa ili kuweza kujua kwamba wanapofanya shughuli isiwe tu kwamba wanafanya kwa sababu wamewekeza, isipokuwa wajue ni nini inakuwa ni matunda ya hicho ambacho wamekiwezesha.
Baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wanaeleza namna wanavyonufaika na mikutano kama hii katika kutekeleza majukumu yao.
Tumenufaika na mkufunzi kutoka TRA Tanzania ambaye ametuelekeza umuhimu wa kulipa kodi, lakini ametuelekeza pia umuhimu wa kufanya biashara iliyo na faida kuliko kufanya biashara isiyokuwa na faida, na matokeo yake na kuletea madonda ya tumbo na kuugua presha na magonjwa mengine ya moyo ambayo yanaweza kusababishia hata kifo.
Tutakapoondoka hapa tuende tukakifanyie kazi. Tunakifanyaje kazi? Kwa kuwafundisha washiriki. Tunakifanyaje kazi? Kwa kuwaifundisha jamii, maana wanapopata kile ambacho tumekipata wanaenda kukifanyia kazi na kinakuwa na manufaa katika maisha yao.
Mkutano huu uliohudhuriwa na wajumbe zaidi ya 1200 unaokwenda sambamba na mada za uendeshaji wa biashara na pia unatarajiwa kuchagua viongozi wa jumuiya hiyo iliyo chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato watakaoongoza kwa kipindi kingine cha miaka 3 ijayo. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.